Baadaye.
Yaani mdogo wangu ananichanganya.
Dada, umeshtuka nini?
Hivi kumbe ni wewe. Hivi ndio ulifanya nini kule njiani?
Kwa mimi nilifanyaje? Mimi sikufanya kitu. Ila mimi nishakwambia. Achana na masuala ya Dennis, hautaki kunielewa. Dada, acha uoga. Wewe ni mtu mzima.
Hello. Marahaba, mke wangu, jambo. Habari za huko? Sisi kwa tujambo, tunamshukuru Mungu. Mimi jambo. Tunamshukuru Mungu. Umeanza ya kwako wewe. Nilikwambia sasa kutafutia sehemu nzuri ya kuishi. Unakaa una relax, unafanya mambo yako. Shida nini mke wangu? Huyu yuko kwake na wewe yuko kwako. Kwani tatizo hapo liko wapi sasa? Ewa, hapo ndio umeongea maneno sasa. Hilo ndio neno.
Mbona kinyonge hivyo? Sijisikii vizuri. Wewe bwana ananichanganya. Alikuwaje? Mtu na jana usiku amelala nikamkuta hayumo ndani. Au alikuwa ametoka nje? Sijui, amekaa muda mwingi sana bila kuonekana. Ungejaribu kuzungumza naye au ulikuwa umeenda uani au kuna shida ndio maana na kama angekuwa ameenda uani angewahi kurudi. Ni kweli nikajaribu kuongea naye, lakini nilikuwa na jambo moja tu, na leo Jumapili yote Tuongozane tuende kanisani.
Kanisani?
Ehe, unaona? Kabisa. Yaani muda si mrefu. Kama sana kucheza tumboni huko. Ah? Ah. Mifuko 10 nimekwambia. 10, mifuko 10 ya simenti. Eh. Haya bosi, haina shida, hebu subiri kwanza nizungumze na mtu hapa afu tupigie. Haya haya.
Ongea ulivyokuwa unaongea.
Nilikuwa naongea na bosi.
Ah, bosi. Mwambie mke wako hapa ndo nimeshafika. Bosi huyo ndo anamwambia kwamba mtoto wangu kashacheza tumboni, si ndio hivyo? Unahisi sijasikia? Nimesikia kila kitu. Akijichanganya kuleta miguu yake hapa ndo atanijua mimi ni nani. Sijui unanielewa?
Sikiliza mke wangu nikwambie. Wewe yote anatoka wapi? Nilikuwa naongea masuala ya kazi. Eh? Wewe ulishakariri kwamba mume wako akiongea na simu anaongea na wanawake wengine. Hujui kwamba waga kuna simu za kazi.
Yaani mimi mwenda wazimu, si ndio hivyo?
Kazi yako waga ni mgumu kuelewa mke wangu. Tulikuwa tunaongea na bosi kuhusu masuala ya kazi. Na ndio umesikia nimemwambia alete mifuko 10 ya simenti.
Aha.
Labda unaweza kuwa umesikia vibaya.
Aha, kumbe. Eh? Au huenda mimi na matatizo ya masikio. Nimesikia kila kitu. Nimesikia kila kitu.
Sasa kama nilikuwa naongea na yule mwanamke, mbona nilikuwa naongea kwa sauti hivi? Sasa nilikuwa naongea tu naye kistaarabu kama haba, ni sauti ya chini. Wewe niongee sauti mpaka nawe usikie.
Wewe. Unakiona hiki kidole? Unakiona?
Hivi kanisani huko kuna nini?
Mungu, Fatuma anajua anachokiongea? Mama, huyu ni mtoto mdogo. Hawezi kutupangia chochote hapa nyumbani. Tutamchukua na tutaenda naye kanisani, wala hata usijali.
Wewe, nimetoka kuona nje na usikii.
Wewe, unajua ni nani yako? Hujui ni dada yako? Huyu mtoto anataka kumheshimu dada yako? Wewe unamfuata kama nani? Umemuona wewe kama nani? Mbona kweli?
Utanielewa siku nyingine.
Huyu mtoto kabagawa na pepo. Mama, achana naye tu, huyu ni mtoto. Hata ajui anachokifanya. Ibilisi kaingia katika familia yangu. Ee Mungu, wewe unakuwa ni mtihani mkubwa. Mungu naomba unisaidie.
Wewe.
Sikiliza mke wangu nikwambie. Nishakwambia punguza wivu mke wangu. Najua wewe. Wewe mambo mengi unakutegemea.
Hebu niache bwana, kwanza ushanitibua mimi.
Mizingo yako imeanza. Dennis. Njoo.